Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa pendo na fadhili zake za ajabu. Ni wakati mwingine tena na kujia na title nasema, mtu yeyote mwenye ndoto lazima kuzaliwa kwake au kukua kwake au maisha yake ni lazima yawe tofauti kabisa na maisha ya wanadamu au raia wa kawaida. Mtu yeyote mwenye ndoto kubwa au mtu ambaye atakuja kufanya mambo makubwa duniani ni lazima kukua kwake au maisha yake au kuzaliwa kwake ni lazima kuwe tofauti kabisa na kukua au kuzaliwa kwa watu wengine wa kawaida. Moja kwa moja nisome katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Unakuja kuona kuzaliwa kwa Yesu moja kwa moja, alipozaliwa tu ilionekana nyota, na hata kuzaliwa kwake alizaliwa katika namna tu za maajabu maajabu, kwa sababu alizaliwa tu, anasema bikira alichukua mimba. Ni kwa namna ya ajabu, yani bikira alichukua mimba. Unaona kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa ajabu kabisa, lakini hata alipokuja kuzaliwa ilitokea nyota inang'aa, nyota ya mashariki, mamajusi wakaiona. Unaona tu kukua kwake kulikuwa ni kukua tu kwa ajabu ajabu. Hata ikafika kipindi alipotukua kidogo, mara akaanza kutafutwa, akaanza kuwindwa na Herode, akakimbilia Misri. Unaona kukua kwake hata ilipofika miaka 12, nisome katika kitabu cha Luka, unaweza kuona alikuwa ni mtu wa tofauti tofauti kabisa. Hakuwa sawa na wengine. Katika kitabu cha Luka na ile sura ya 2, kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 41. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 41, anasema Biblia inasema kwamba basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaendelea mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Unaweza kuona kukua kwake kulikuwa tu ni kwa maajabu maajabu. Mtu yoyote mwenye ndoto au mwenye kusudi kubwa, ukitaka kuacha alama yoyote duniani, au tujaribu kupitia kuzaliwa, yani kwa mtu yeyote ambaye amewahi kuacha alama yoyote duniani, kulikuwa ni kwa maajabu maajabu. Tukijaribu kufuatilia kuzaliwa kwa Musa katika kitabu cha Kutoka, unaweza kuona kuzaliwa kwa Musa kulikuwa ni kuzaliwa tu kwa ajabu ajabu. Alipozaliwa tu katupwa, katengenezewa kisafina, Au alipozaliwa tu mbiu ikatangazwa na Farao kwamba watoto wote waliozaliwa kwenye wa umri fulani wauawe, lakini yeye alifichwa. Biblia katika Waebrania 12, 11 hapa, Waebrania 11 unaweza kuona kuzaliwa kwa mtu yeyote ambaye baadaye alikuja kuacha alama duniani kulikuwa ni kwa tofauti, au maisha ya mtu yeyote ambaye baadaye alikuja kuacha alama duniani yalikuwa ni ya tofauti kabisa. Kwa hiyo na mtu yeyote ambaye ukitaka kuacha alama duniani ni lazima maamuzi yako na mikakati yako na malengo yako ni lazima yawe tofauti kabisa na wanadamu wengine. Ukiangalia pia Samsoni, yeye maamuzi yake na mipango yake na alamani yake ilikuwa tofauti kabisa na wengine. Na jambo kubwa la kufikiri na la kujiuliza na la kujua ni kwamba huwezi ukaacha alama duniani, huwezi ukaacha alama yote duniani kama hauna tofauti na wengine. Katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 23, Biblia inasema kwamba kwa imani Musa alipozaliwa alifichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Unakuja kuona mtu yeyote ambaye baadaye alikuja kuacha alama duniani, alikuja akawa maisha yake yalikuwa tofauti kabisa na raia wa kawaida. Kwa hiyo mtu wa Mungu, popote unapoisikia sauti hii, ni ukitaka kuacha alama yoyote duniani, ni lazima uamue kuishi tofauti kabisa na wanadamu wengine. Ni kweli sio jambo rahisi kuishi kinyume au kuishi tofauti na raia wa kawaida, itakugharimu sana. Ili uweze kuacha alama yoyote duniani itakugharimu sana. Kumbuka, alama haiachwi na wanadamu wowote tu, wanadamu wepesi, bali alama yoyote inaachwa na wanadamu wenye maamuzi magumu. Yaani unakuja kuangalia maisha ya Musa, aliamua maamuzi magumu, hatimaye baadaye ndio akaja kuwa mwokozi wa taifa la Waisraeli. Lakini unakuja kuangalia pia akina Samsoni waliamua kuishi maisha na maamuzi, waliamua maamuzi magumu sana hadi nywele zake akaona tu yeye awe tofauti na watu wengine ili aje aache alama kubwa duniani. Na unakuja kuona akina Yoshua, akina Elisha, akina Elia, yeyote ambaye aliwahi kuacha alama yoyote duniani, basi ni lazima aliishi tofauti kabisa na wanadamu wa kawaida. Kwa hiyo ukitaka kuacha alama yoyote duniani, usiogope kwenda kinyume au kwenda tofauti na wanadamu wengine. Biblia inasema kwamba mimi nikinyoa nywele na kuwa kama wanadamu wengine, maana yake kwamba mimi nisipojibana au nikiendelea tu kufanya mambo yote wanayofanya wengine, nitakuwa kama wanadamu wengine. Lakini kuna vitu nisipovifanya mimi nitakuwa tofauti kabisa na wanadamu wengine. Kwa hiyo ili uwe tofauti na wanadamu wengine, ni lazima uishi na kutenda tofauti na wanadamu wengine. Lakini nje na hapo hauwezi ukaacha alama yoyote duniani. Alama inaachwa na watu walio tofauti kabisa. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe na ikujaze maamuzi magumu bila kujali wa kukupinga na kukuzuia watakuwa wangapi, bali kujali picha na focus utakayokuwa nayo katika Kristo Yesu. Amen.